Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine tena leo, siku ya Jumanne, na tuna ujumbe wako, ujumbe mwema kabisa kutoka kwa Mungu asubuhi ya leo. Alafu tutakwenda kufanya maombi, na ningependa tu kayo katika tafakari hii ambayo ni njema kabisa kwa ajili yako na familia yako. Niombe tu elekeza macho yako kwa Mungu na Mungu atakusaidia bila kujali yale ambayo unapitia. Na ujumbe huu nasema kwamba yale ambayo Mungu anakwenda kukufanyia, yale ambayo tayari Mungu amekufanyia, ni lazima yawe na ushuhuda pia kwa watu wengine. Lazima yawe na ushuhuda kwa watu wengine. Yale ambayo Mungu amekufanyia na yale ambayo Mungu ataenda kukufanyia ni lazima yawe na ushuhuda pia kwa watu wengine. Na ujumbe huu utatoka katika ile Yoshua sura ya pili, Yoshua sura ya pili kuanzia ule mstari wa 8 tutaenda kusoma mpaka ule mstari wa 16, au sura ya 8, ile aya ya 8 mpaka ile aya ya 16. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Tena kabla hawajalala akawaendea juu ya dari, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Mungu amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Mungu alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyoyatendea, aliyowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa. Mara tuliposikia mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yeyote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi niapieni ya kwamba niapieni kwa Bwana kwa kuwa nimewatendea hisani ya kwamba ninyi nanyi mtaitenda hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamwitangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba darini, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye akakaa ukutani. Akawaambia, nendeni zenu mlimani, wale waliofuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku tatu, hata wao wanaowafuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo na kwa neema ambayo umeiachilia kwetu ya uzima. Mungu, tunapoenda kutafakari neno lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze, tukanene kwa kadiri ya makusudi yako kwa watoto wako. Na yule ambaye ataenda kusikia ujumbe huu, Mungu, roho yake, moyo wake ukakuelekee kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama ambavyo nimesema, kuna mambo ambayo Mungu atakutendea na kuna mambo ambayo tayari Mungu ametenda, na hayo mambo lazima yawe na ushuhuda au udhihirisho kwa watu wengine. Tunasoma juu ya habari ya wapelelezi wawili ambao Yoshua alikuwa amewatuma kwenda kupeleleza mji wa Yeriko. Na wakiwa wametumwa, maandiko yanasema wakafika mpaka nyumbani kwa mwanamke mmoja kahaba anaitwa Rahabu. Yeye akawapokea, yeye akawahifadhi katika mahali ambapo walistahili kuhifadhiwa, baada ya mfalme wa Yeriko kupata habari kwamba wako wapelelezi wa Israeli wamekuja katika eneo lile. Walipokuwa wamehifadhiwa, maandiko yanasema kabla hawajalala ndipo Rahabu akawafata. Na alipowafata aliwafata kwa ujumbe ambao nitaka utafakari pia nawe siku ya leo. Ujumbe ambao unatoka kwa mtu wa kawaida kabisa, mtu ambaye hana hiyo historia ya kumcha Mungu kwa viwango vikubwa, lakini anamwamini Mungu sana. Huyu ndio Rahabu yule kahaba. Yeye anapowafata anaenda kuwaambia maneno ambayo pengine wao hawakuyategemea.
Anasema, mimi ninajua ya kwamba Mungu amewapa ninyi nchi. Wana wa Israeli walikuwa wanataka kwenda kuimiliki Yeriko. Wanapovuka Yordani wanaingia mji wa Yeriko. Yoshua kabla ya kuvuka Yordani, ile sura ya kwanza, alipokea ujumbe wa Mungu. Mungu akamwambia Yoshua kwamba mimi Mungu wako, lakini nataka nikuambie kwamba mtumishi wangu Musa ambaye alikuwa amewabeba wana wa Israeli kutoka kule Misri, ambaye aliwavusha Shamu, amekufa. Lakini ni wewe ndiye utakayelichukua taifa hili kulipeleka ile nchi ya ahadi. Lakini Mungu alimpa kanuni Yoshua, akamwambia kila mahali utakapokakanyaga nyayo zako, nyayo za miguu yako nimewapa ninyi. Yaani iwe kwenye maji, iwe mlimani, iwe bondeni, kila mahali. Kuna neno utajifunza hapa. Popote pale ambapo upo leo, lolote ambalo unalifanya, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye mashamba, iwe ni kwenye biashara, amini kwamba Mungu amekupa hapo, paombee katika jina la Yesu, na hapo pataenda kuwa mahali pako. Mungu anasema na Yoshua anasema, hapatakuwa mtu yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Yoshua 1 ile sura mstari wa 5. Maana yake ni nini? Hakuna mtu anaweza kukupinga kama wewe ni mtumishi wa Mungu na muamini Mungu na unaishi katika njia zake. Hapata simama mtu kukupinga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakwenda pamoja na wewe. Na Mungu anapokuwa pamoja na wewe, maandiko mahali pengine anasema ni nani aliye juu yetu? Hakuna anayeweza. Mahali pengine Mungu mwenyewe anasema katika ile Injili, katika Isaya ile sura ya 43 kwamba wewe amekuumba. Amekuumba kwa sura na mfano wake. Anasema usiogope. Ujapopita kwenye maji mengi utagarikika. Ujapopita kwenye moto utateketea. Maanake Mungu atakupitisha kwenye changamoto. Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu kwamba changamoto zako zinakwenda pamoja na wewe mwenyewe, na Mungu anaambatana na zile changamoto kwenda kukuvusha. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Lakini sio hilo tu, Mungu akampa kanuni nyingine Yoshua, akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yoshua 1:6. Maana ni wewe ndio utakaowarithisha watu hao. Wewe ni baba pale nyumbani, wewe ni mama pale nyumbani, wewe ni kijana kwenye familia yako wanakutegemea, wewe ni bosi pale ofisini wanakutegemea. Ni wewe ndio utakaowasaidia watu walioko chini yako. Ni wewe ndio utakayewasaidia watoto wako. Ni wewe ndio utakaowasaidia familia yako. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni baba kasisi, wewe ni padri, wewe ni askofu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kuna watu wanaweza kukurudisha nyuma kwa maneno ya kukukatisha tamaa, wakakurudisha nyuma kwa vita, lakini tumaini katika Mungu. Mwamini Mungu kwamba mimi nitavusha hawa watu. Kwa nini unasimama na watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia tena Yoshua kwa mara nyingine, uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria niliyomwamuru Musa. Sheria gani? Mungu anasema kwenye ule mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili ufate nini? Upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndipo utakapofanikiwa. Kitabu cha Torati, yani maandiko ya Mungu, neno la Mungu lisitoke moyoni mwako, litakaa ndani yako, alafu litakufundisha namna ya kuendea mambo yote magumu katika jina la Yesu. Na maandiko hapa yanasema ndipo utakapofanikiwa. Unataka mafanikio, ni lazima Mungu wa mafanikio awe kwenye familia yako. Ni lazima Mungu wa mafanikio awe kazini kwako. Ni lazima Mungu wa mafanikio awe katika mji wako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema na Yoshua. Lakini ya mwisho anasema, si mimi niliyoamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa. Angalia neno hodari na moyo wa ushujaa, Mungu anairudia mara nyingi sana. Usiogope, anasema Mungu. Usifadhaike, kwa kuwa Mungu, mimi Mungu Bwana wako, juu nipo pamoja na wewe. Wengi tunashindwa kufikia mafanikio kwa hofu. Tunashindwa kufikia mafanikio kwa sababu tunasikia maneno ya kutukatisha tamaa. Watu wanatukatisha tamaa. Tena wakati mwingine wale wanaotukatisha tamaa ni watu wa kawaida kabisa. Nataka nikutie nguvu katika Kristo siku ya leo. Mungu yupo, atasimama na wewe kwenda kukupigania. Yoshua anapokutana na yale maneno ya Mungu yanamtia moyo. Kumbuka huyu Yoshua katika ile Hesabu ile sura ya 14, Yoshua alitaka kupigwa mawe yeye na Kalebu. Watu walikuwa hawaamini walipoenda kuipeleleza ile Kanaani, walipowaletea habari, alafu wakasema watu kwamba Ile habari mliotuletea ni habari ya kutukatisha tamaa, kwa sababu kule mmetuambia kwamba kuna watu wakubwa kuliko sisi na sisi mbele yao ni kama mapanzi. Mungu akaingilia kati vita ile. Alafu Mungu huyo ndio akampa Yoshua tena taifa lile lile. Nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, unaposimama na Mungu, Mungu anaenda kukufanikisha. Mungu anaenda kukutia nguvu. Mungu anaenda kukupa safari ambayo yeye mwenyewe atakwenda na wewe katika jina la Yesu. Yoshua anawaandaa watu wake, alafu ndio anawatuma watu wakaipeleleze ile nchi ya Yeriko. Na wanapofika kule wanakutana na Rahabu. Rahabu anawaambia kwamba ninyi kabla ya kuvuka Shamu tuliona changamoto, tulisikia changamoto. Lakini kama mmeweza kuvuka Shamu, tuna hakika kabisa Mungu aliyowashindia Shamu hatashindwa kuwashindia kuvuka Yordan, hatashindwa kuwashindia kuvuka Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Rahabu alikuwa sio mtu wa imani kama wale wapelelezi, lakini alikuwa anajua nguvu ya Mungu. Ndicho ambacho tunachosema leo kwamba kile ambacho Mungu anakutendea kwenye maisha yako ni lazima majirani zako wajue, ni lazima ndugu zako wajue, ni lazima watu ambao uko pale nao ofisini wajue, ni lazima kila yoyote ambaye atasikiliza ile habari itampa changamoto kwenye maisha yake, itampa hatua, itampa pengine kujiuliza huyu mtu amefanikiwa kupitia njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu alimwambia Samueli kwamba yeye ataenda kufanya jambo pale Yerusalemu, pale Israeli, na watu watakaosikia masikio yao yatawawasha, wakati Eli anataka kuondoka. Na ni kweli ndivyo ilivyokuwa. Kupitia Samueli Mungu alimuinua Daudi. Kupitia Samueli Mungu alimuinua kwanza Sauli, alafu akamuinua Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona yule kahaba anawaambia wapelelezi kwamba mimi najua ya kwamba Bwana atawapa ninyi nchi, na kwamba hofu imeshaingia katikati ya adui zenu, katikati ya watu watakaoenda kuwapinga. Kumbe kuna jambo utajifunza hapa kwamba kuna mtu anasimama kinyume na wewe kwa sababu ameingiwa na hofu, ameingiwa na fadhaa, anajua kule Mungu anakokupeleka, anajua kwamba namna gani Mungu anaenda kukushindia hii vita, anajua namna gani Mungu anaenda kukupromote, anaenda kukuinua pale ofisini kwako, pale kwenye ndoa, pale kwenye biashara. Mungu anapotaka kwenda kukuinua ni lazima watu washituke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Rahabu hapa anasema, maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya Shamu, walisikia mbele yenu. Lakini anasema pia tumesikia namna alivyowatoa Misri, lakini pia amewatendea mambo makubwa pale mlipokuwa mmesimama katika vita ya Waamori ng'ambo ya mto Yordani. Lakini tumesikia namna ambavyo mfalme Sihoni na mfalme Ogu walivyoangamia mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Rahabu kahaba anawaambia sasa, anawapa kitu ambacho wao walikuwa bado hawajakifanikiwa, kwamba Bwana, mkiuangusha ukuta ule wa Yeriko, mkaingia kule mjini, basi mimi ninachotaka tu mnisaidie mimi na familia yangu, mtuhakikishie kwamba sisi tutaishi. Na ukisoma Yoshua 6, mambo yaliyotokea baada ya watu wale kuingia Yeriko, walipozunguka ukuta mara saba, siku saba, ukuta ulipoanguka, Yoshua anawaambia wale wapelelezi, anasema nao, soma ule mstari wa 18, anawaambia, unaanza mstari ule wa 16, anasema hata siku mara saba, hata siku saba makuhani walipopiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, maana Bwana amewapa ninyi mji huu. Angalia neno ambalo Rahabu aliwaambia yule kahaba, aliwaambia kwamba ule mji Mungu atawapa. Maana Rahabu alikuwa kama nabii, alikuwa anaona nini kinachoenda kutokea. Lakini akasema na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote, isipokuwa ule mstari wa 17, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi yeye na watu wote waliopo pamoja naye nyumbani mwao, kwa sababu aliwaficha wapelelezi waliotumwa. Nanyi msikose kujiepusha na vitu vilivyowekwa wakfu. Hayo sina na ninayo sana, lakini cha msingi unaweza kuona ni kwamba kile ambacho alikukusudia Rahabu kilitokea kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba kuna jambo utalikusudia. Maandiko yanasema pale kwenye Ayubu kwamba utalikusudia neno nalo litakuwa. Nalo litakuwa. Ule mstari wa 25 maandiko yanasema, lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote vilivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe waliotumwa na Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Ukisoma Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 16, utaona Rahabu yuko katikati ya uzao wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyaona yanayokuja mbele yake.
kuangalia hali yake. Wengi tumeshindwa kumpokea Yesu Kristo kwa sababu tunaangalia hali zetu. Pengine unasema Bwana, mimi naishi maisha ya uzinzi, pengine naishi maisha ya ulevi, pengine naishi maisha fulani ambayo hayampendezi Mungu. Lakini nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, Mungu anakuhitaji kwenye huduma yake. Mungu anakuhitaji wewe hivyo hivyo ulivyo, ama alivyomhitaji Ahabu. Hebu ona kule Mungu anakokupeleka. Mungu akikutendea jambo lazima watu wasikie. Unaweza ukaficha leo biashara yako, lakini huko wakati Mungu atakufanikisha wataiona. Utaficha masomo yako, atakufanikisha Mungu, ataona kazi unayotafuta. Utaficha ujauzito, watu watakuja kuona mtoto. Utaficha ndoa, watakuja kumuona mume. Utaficha shamba, watakuja kuona mazao. Utaficha ulipojenga, lakini wataiona nyumba. Ndivyo ilivyo ushuhuda wa Mungu kwenye maisha yetu. Mungu anatukuzwa kupitia yale yanayotufanyikisha, kupitia yale ambayo Mungu ameenda kuyatenda kwenye maisha yetu. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu. Mungu wa mbinguni, tunayo imani kwamba yale unayotutendea Bwana, unatamani watu wengine wavutwe kwa hayo. Unatamani watu wengine waone ushuhuda wako. Wewe Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mama huyu ambaye anatusikiliza sasa na anatufuatilia, ambaye yuko mahali hapa kanisani. Mkono wako wa baraka uwe pamoja naye. Mkono wako wa neema uwe pamoja naye. Mpiganie, mtunze, achilia neema ya wokovu kwa ajili yake. Achilia uweza na nguvu, achilia nguvu ya imani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Uweza wako Bwana uwe pamoja naye. Usimpungukie wala usimwache Bwana. Kama anapita kwenye changamoto mbalimbali za afya, Bwana ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa uponyaji uwe juu yake. Achilia mkono wa uponyaji juu yake, akafunguke kwenye vifungo vya giza, akafunguke kwenye magonjwa, akafunguke kwenye changamoto zote anazopitia yeye na nyumba yake, kwa jina la Yesu akapokea uponyaji, akapokea uponyaji, akapokea uponyaji. Kila vifungo vya giza toweka ndani yake, toka ndani yake kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaachilia siku ya leo mikononi mwako. Tunaomba hata kwa ajili ya ofisi zetu, tunaomba kwa ajili ya wafanyakazi mbalimbali, tunaomba Mungu kwa ajili ya viongozi wa nchi, tunaomba Bwana kwa wale watu wanajibidisha kwa ajili ya kutafuta uso wako Bwana. Neema yako Mungu ikatokee kwao. Wale waliofunga, walioomba, Mungu anatamani kuona majibu. Baba, ukawajibu kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Badilisha njia zao, badilisha mienendo yao, ili neema ya wokovu ikashuke kwenye familia zetu. Mungu, tunajikabidhi asubuhi ya leo mikononi mwako. Tunaomba Bwana kwa ajili ya wafanyabiashara, tunaomba kwa ajili ya watoto wanaosafiri, tunaomba Mungu kwa ajili ya huduma mbalimbali ndani ya taifa letu na dunia nzima. Ulinzi wako ukatawale, tuione amani yako na faraja, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.